Endelea naye na tutawapa taarifa rasmi kwa sababu hizo ni vitu kama tulivyokuwa tunaachia vya Aziz Ki na nani na nani na Morrison, kwa hiyo tutaiweka, lakini kwa kifupi ni kwamba anaendelea kutumikia.
Anaendelea.
Hakuna kocha wa Afrika hii au duniani yuko sasa hivi ambaye Yanga Nabi ataendelea. Kaka, hawa watu wako katika club sahihi, club iliyowapa furaha na wapa mataji. Kwa hiyo Nabi tutaendelea naye, lakini tuta update hiyo story yake kupitia ule utaratibu wetu tunafahamu. Kwa hiyo tutafanya hivyo kwa staff wa benchi ambao mikataba yao imeisha, lakini wote karibu tunaendelea nao.
Swali, karibu.
Tulikuwa tunafahamu kwamba mkataba wenu na wadhamini wakuu ulikuwa unaisha mwishoni mwa msimu. Sasa pengine mnaendelea nao ama la, maana tunaona bado wapo.
Yes, SportPesa tunaendelea nao.
Wapo sana. Wapo sana.
Taarifa rasmi itatolewa na pande mbili katika tukio maalum, lakini tumeonelea tuendelee nao kwa sababu tumefanya biashara nzuri, wameweka mzigo, wameongeza, ingawa sisi hatupendi kuongeza sifuri kama wenzetu mabingwa kuongeza sifuri, sijui wanajiongopea nani, tadhani TRA hawaoni.
Wameweka mzigo mzito.
Watasema SportPesa na uongozi wa Yanga tutakuja tutaeleza mkataba huu wa muda gani, tutaweka hadharani. SportPesa wamekuwa wamefanya biashara nzuri ya mpira Tanzania na tumeenda nao vizuri. Kwanza, moja ya sifa yao kubwa ni kulipa kwa wakati. Sifa kubwa ya SportPesa, ukifanya nao biashara wanalipa kwa wakati. Mimi kuna wakati niliwahi kuwa balozi wa SportPesa. Ikifika tarehe 23, 22 chumo ni message ni hela inaingia. Kwa hiyo ni kampuni sahihi na tunaenda nao vizuri na tutaendelea nao inshallah.
Swali lingine tumalize. Tumemaliza maswali?
Sasa niwaalike, niliomba tukutane na nyinyi kwa ajili ya gathering baina yetu na waandishi. Bahati mbaya sana ndio kama hivyo changamoto zilizotokea hapa Julai, sikuweza kufanya hilo jambo, lakini naomba Mungu akinijalia, akinipa afya njema, basi angalau Jumaa, siku yenu nzuri ipi? Ile mnaenda kazini au natafuta weekend? Tukae kidogo, tupige porojo, tule hapa mpunga kidogo. Tumefanya kazi nzuri kwa mwaka mzima. Niwashukuru, tuwashukuru kwa maana idara ya habari, uongozi wa Yanga, mmefanya kazi nzuri ya mpira, mmeusemea mpira, mkuisemea Yanga peke yake. Changamoto zipo, wote tumezipitia, lakini lazima tukubaliane, na hii ni utamaduni mzuri. Watu mkikaa mwaka mzima mmefanya vizuri, basi angalau mnapongezana japo kwa kunywa juice. Kwa hiyo mtanielekeza aidha iwe Jumapili ama Jumatatu, urahisi wenu,
Watoe taarifa, tutawasiliana nao.
au mtawasiliana na Hassan basi, afu baadaye mtaniambia sawa. Piga kidogo angalau nyama choma nini, sawa, kaniki uje kuchukua kidogo, unajua hali yako mahmum, utakuja kuvuta mzigo. Jamani, asanteni sana.
Jamani, shukrani.
Asante.